Wakulima wengi katika kaunti ya Transnzoia hutegemea kilimo kujistiri kimapato, lakini mwaka huu wengi wa wakulima walizamia upanzi wa miwa. Hii ni baada ya kilimo cha mahindi kukumbwa na changamoto. Lakini hata baada ya wakulima wengi kuzamia upanzi wa miwa, wanasema kuwa wanazidi kukadiria hasara chungu nzima. Hii ni baada ya kampuni za miwa kuchelewa na kususia kuwanunulia zao hilo.
Nikata miwa nikamaliza, na ikakuja ikachukua trekta 5. Trekta zingine zote zikabaki wameacha kwa shamba. Wamesema beba, nimebeba, nimekusanya miwa yote iko hapa, lakini hawajakuja kubeba mpaka saa hizi. Ukiwaambia wanasema wanakuja, wanakuja. Saa hizi ni mwezi mmoja, miwa imelala chini.
Francis Wafubwa ni mmoja wa wakulima hao. Anasema kuwa amekodesha zaidi ya shamba ekari 10 ambapo ametumia zaidi ya shilingi 200,000 katika upanzi, lakini huenda akakadiria hasara kwani miwa hizo hazijapata soko.
Saa hizi gharama ya kukodesha peke yake kwa hiyo miaka 3 nimelipa saa hizi hii mwaka ni wa 4 nimelipa 200,000. Alafu wakati ile gharama ile nimeweka ndani ni kama shilingi 300,000 tena kwa hii shamba yote shilingi 500,000, lakini unakuta ile hasara ile niko napata sipati hata kuota hiyo pesa.
Kwa sasa wengi wa wakulima wana maswali chungu nzima iwapo watarejea kwa ukulima wa mahindi ama wataendelea na ukulima wa miwa. George Njoroge, K24, Transnzoia.